Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wameunda timu ya kufuatilia sakata la kukwama meli zilizobeba mafuta ya kupikia bandarini lililosababishwa na utata juu ya ulipwaji wa kodi stahiki kati ya mafuta ghafi na mafuta safi. Waziri Mkuu amelazimika kutoa ufafanuzi huo bungeni jijini Dodoma, huku akisema wanatambua bado nchi haina uwezo wa kuzalisha mafuta na hivyo ni lazima kuagiza kutoka nje. Katika hatua nyingine, amewaonya watendaji wa mamlaka ya mapato nchini TRA kuhakikisha hawaweki vikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili serikali iweze kukusanya kodi zaidi. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni suala ambalo limeibua mvutano baina ya mamlaka tatu tofauti hapa nchini, kubwa likiwa ni kuthibitisha iwapo mafuta haya ni ghafi ama la, pamoja na kiwango cha kodi kinachostahili kulipwa. Hatimaye Waziri Mkuu akiwa bungeni akaamua kuweka bayana msimamo wa serikali katika sakata hili.
Ni kweli tunatambua kwamba liko tatizo la uingiaji wa mafuta na mfumo wa ulipaji kodi linalopelekea hata hizo meli mbili ulizosema kubaki huko bandarini, na hili lilikuwa na utaratibu wa kufuatilia mwenendo wa uingizaji wa mafuta ya kula nchini, kwa sababu ili kulinda viwanda vya ndani tulikubaliana mafuta yanayoingia hapa nchini tuweze kuyatoza kodi kwa kiwango ambacho bunge pia ilishawahi kuridhia. Na kilichotokea, baadhi ya wafanyabiashara wachache sana ambao si waaminifu wamekuwa wakileta mafuta na kuzungumza kwamba haya mafuta ghafi na kuna mafuta ghafi na mafuta safi.
Kando na hilo la mafuta, Waziri Mkuu akawashukia watendaji wa TRA ambao wamekuwa wakikwamisha wafanyabiashara kwa kuwakadiria kodi kubwa zaidi na kuagiza waziri wa fedha aingilie kati.
Uko muhimu sasa kukutana na TRA tena kuwakumbusha wajibu wao na kutoa maelekezo sahihi na kuwaambia matakwa ya serikali ili TRA iendelee kuwa ni sehemu ya hamasa ya wananchi kuwekeza zaidi ili tuweze kupata kodi ambayo wananchi wote sasa wanatambua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakajoka mbunge, jambo hili tutaendelea kulifanyia kazi na nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kuwaenzi wafanyabiashara kwa sababu wanatupa tija. Hii miradi yote inayotekelezwa sasa inatokana na kodi zetu. Nataka tuongeze miradi mingi zaidi ili tuweze kupata kodi na tuweze kutoa huduma hizi za jamii kwa Watanzania wote.
Swala la hofu ya kupanda kwa sukari katika kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhan nao likajitokeza, ambapo waziri mkuu akawatoa hofu wa Tanzania.
Kufuatia maelezo haya, naamini wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya na maafisa biashara hata walioko kwenye halmashauri za wilaya wamelisikia. Kwa hiyo ni wajibu wao kusimamia kuhakikisha kwamba sukari na bidhaa nyingine zote hazipandi bei kwa sababu tu ya kutaka kuwakomoa Watanzania. Malengo ya serikali ni mazuri, tunataka huduma zote zipatikane na tutaendelea kusimamia hilo kwamba bidhaa hizi muhimu zinapatikana kwa wakati.
Waziri mkuu akitoa hakikisho hilo, baadhi ya wananchi wanaeleza hali halisi ya bei ya sukari ilivyo.
Bei ya sukari imekuwa ikiwa ni the same kwa muda mrefu sana sasa hivi. Kupanda kwake na kushuka kwake ni kawaida tu.
Sukari hapo tulikokuwa tunanunua, sasa hivi tunanunua laki hadi 110,000. Kilo tunauza 2800. Tulikuwa tunanunua shilingi laki, 150,000.
Bei ya sukari imepanda kutoka 1500 mpaka 2600. Ningeomba serikali tupunguzie bei ya sukari.